Okay, mambo vipi? Niko na Wolper na siku zote Wachaga tukikutana unajua ni pesa tu, na leo tuko ndani ya Sabasaba. Mambo Wolper?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mimi kitu kimoja ambacho nimekipenda leo, you look very natural, yani hakuna ma makeup nini, hakuna mawigi. Leo ndo mtoko huu ni Baba Pindo ameupanga akasema, baby, tunaenda Sabasaba kwenye hekaeka kwenda kupambana na wateja, hakuna mambo ya makeup ama sometimes unapenda ku look natural.
Actually sipendi makeup. Ila mawigi labda. Lakini ukiwa na mtoto unawaza hata hizo makeup ndugu yangu. Saa ngapi?
Okay, by the way, yuko wapi P? Where's P?
Yupo around hapa.
Ah, umekuja naye? Yuko na dada kwenye gari.
Yuko na mama mkwe wangu na dada.
Mwitikio unauonaje wa watu ambao wamekuja leo Sabasaba? Nadhani mara ya kwanza mwaka jana ulikuwepo hapa pia, lakini this time pia uko hapa. Mwitikio unauonaje? Utofauti uko wapi ukizingatia awamu hii umeunganisha biashara, umeunganisha nguvu kati yako wewe na baba watoto wako Baba P?
Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu mwitikio ni tofauti na mwaka jana. Yeah, ni tofauti na mwaka jana kwa sababu watu wanaendelea kujua kwamba tupo, watu wanaendelea kusapoti. Yaani sikufichi, mashabiki zetu ni hawa maskini wenzetu wanakuja kusapoti sana. Kwa hiyo tunachoendelea kujifunza ni kwamba wafungue tu China, mipaka ifunguliwe, tuanze kuwauzia vitu ambavyo wanaviweza kuvimudu. Japokuwa vitu vyetu ni bei rahisi, lakini unakuta mtu anaulizia kitu cha 1000, cha 2000. Kwa hiyo tutaleta hata handkerchief. Si shabiki anataka kukusupport. Umeona, tutaleta vitu vya 2000, vya 3000. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza ni vitu gani wanapenda, vitu gani wanataka.
Utofauti unauonaje wa biashara ukizingatia sasa hivi sasa umeunganisha nguvu huko na Baba P, tunapata t-shirt hapa hapa, tunapata jeans, tunapata vitenge, yani tunapata vitu vya aina tofauti tofauti.
Ya, kwa sababu mwanzo unakuta mwanaume anakuja anasema mna kitu cha kiume, mimi shabiki yako. Yaani sikuongeshi chochote. Kwa hiyo sasa hivi hawana cha kusema. Unakuta mtu anakuja yuko na mister wake, mtu akuja na boyfriend wake, mwingine anachukua t-shirt hivyo yani. Kwa hiyo ni utofauti imekuwa ni vizuri zaidi, nakuwa na taste tofauti. Sababu nilikuwa nauza vitu vya kike tu. Kwa hiyo mister wangu anauza vitu vya kiume, tunasapotiana. Alafu unajua mwenzangu kwenye biashara ni siku nyingi kitambo kabla yangu. Kwa hiyo vingi ananifundisha, vingi tunafundishana hivyo.
Kuna watu wanaogopa sana, wanahisi hapa kuna yale magauni ya 300,000, kuna magauni ya 1,000,000, lakini kuna mimi ambaye sometimes naenda Kariakoo na 20,000 na 30,000, natamani kupata gauni, pengine labda uwezo wangu na shilingi 40,000, natamani kupata gauni. Wanaogopa kuja kwa Jackie. Hii imekaaje?
Yako magauni 40,000, yako 50,000. Na uweze amini Sabasaba huku nimewaletea zile za bei rahisi zote. Nyingine zimebaki dukani ambazo watu ambao wanatakaga za sijui malaki 5, malaki 3 zipo dukani, lakini hapa ziko paka za 40,000.
Tutoke huko, maisha ya malezi yapoje sasa hivi ukizingatia uko na baba watoto wako na maisha yanaendelea?
Ni mazuri kwa kweli. Sikufichi, raha nayoisikia sijawahi kuipata.
Raha unayosikia?
Raha sana. Yani niko hapa, yani mtu ukiniambia habari za mtoto namuwaza yeye na miss na yeah, you know, yani ndio maana siwezi kwenda popote bila kuwa naye, natoka naye hivyo.
Okay, sawa. Let's talk fact, Wolper. Fame yako wewe ni kubwa tofauti tukifananisha na baba watoto wako Rich Mitindo. Pengine hata atakuwa amekutana na maneno haya, uko na Wolper, wewe sijui kinyasi, sijui unaendeshwa, sijui nini na nini, kulingana na ule ukubwa ambao yuko nao Wolper, ile fame nini na vitu kama hivyo. Pengine labda wewe nyie mshai kukutana na maneno kama haya, au labda pengine amesha kukulalamikia mnapokuwa chumbani, ile anakuambia labda baby, nakutana na changamoto kama hizi, maneno kama haya, pengine labda unakuwa unamshauri nini, ama labda wewe una act vipi ama unaishi naye vipi, pengine labda asihisi ama asifeel hiyo hali?
Hivi Rich unamwonaje? Awe na muda wa kuni, yani kwanza muda nautoa wapi? Mtu yuko busy, duka lake picha linaanza liko Kariakoo. Mpaka aje kuwaza kwamba yeye ni king'asti yuko Kariakoo anateseka, baba watoto wangu maskini na mavumbi huko Kariakoo, je muita king'asti? Hiyo king'asti king'asti gani? Au king'asti OG? Kwa sababu mtu yuko Kariakoo anapambana. China kitambo. Haya, huo king'asti anamng'astia nani? Mimi mtoto wa Kichaga unifanyie uking'asti kweli? Vinaeleweka? Wala Yani haijawahi kumuumiza kichwa wala haitokaa imuumize kichwa. Na wanaoita hivyo labda ni mahaters tu. Yani mtu na akili zako unamwona mtu anapambana unamuita king'asi. Are you okay? Yani ni kitu ambacho yani akiwazi, hana muda huo, disminder, yani kama sio Mswahili huyu baba. Yani ndo maana sijui, yani I say sio atakuja kufanya nini anikere. Hana Uswahili huo wa kwanza ni kuanza kufikiria watu. Yani huo muda huo kila siku yuko kwenye nani mitandao huko, anawaza ni biashara gani afanye, anawaza afanye nini, anawaza aagize nini. Mizigo yake anaagiza kila wiki, anaagiza mzigo China. Sasa aanze kuacha kugombana na watu wa ocean huko kushusha mizigo yake, aanze kuanza kuwaza watu wa Instagram. Kweli ni vitu ambavyo havipo, yani na wala hana huo muda. Kwa hiyo hatuwezi kudiscuss hicho kitu at all.
Ni kitu gani unique ambacho nakipenda sana kutoka kwake? Pengine labda hatukifahamu.
Kitu unique ninachokipenda kutoka kwake ndo kama hivyo. Yani ni mara chache sana sisi mastaa kuwa na mwanaume alafu yani asiwe dismind. Yani unakuta kwanza, yani unakuta huko na mwanaume anaanza kukuuliza mambo ya zamani, akiona vitu vimepostiwa anaanza kukuuliza, lakini yeye yani utaanza kujiongelesha wewe, hivi bapi umeona kitu fulani? Yani sio, unanielewa, utaanza kujiongelesha wewe. Yani hicho ndo the best, yani kitu ambacho nakipenda kwa sababu akustress. Anajua kabisa kwamba yani mtu wangu namjua, kwanzia nimekutana naye hivi na hivi. Yani nikimkosea ambacho niko naye mimi na yeye ndo anaweza akamind. Lakini yani vitu vya sijui kusikia kuandikwa, kusema ukweli hicho ni kitu ambacho namshukuru Mungu. Kwa sababu tayari ukiwa uko kwenye mahusiano afu mtu anaanza kutaja tajia mavitu ya zamani, unajua yanakuwa yanakurudisha, yanakukata. Lakini yeye yani tena yeye ndo kikitokea kitu ananiambia, Mapi una mind? Mfanye kazi. Yani unajua sasa hivi una mtoto, fikiria, yani you know, ananipa amani sana, ananifariji sana kwa hilo. I'm happy, yeah.
Uliposti picha yako na yeye na ukaandika furaha ya kweli huwa haina gharama, ile yenye gharama ni furaha ya bandia. Pengine labda ulikuwa ukimaanisha nini ama ulikuwa unalenga nini kuandika ujumbe ule?
Actually sometimes vitu vingi vinatokea, unakuta tukio limetokea au labda unaandika tu caption kwa kutoka moyoni, au kuna kitu tu kimekufurahisha alafu unajikuta tu unaandika, lakini inakuwaga sometimes yani inakuwa sio kitu cha I mean, niwekeje, yani sio kitu cha kuwaza, yani cha kuwaza na kaa naandika.
Upo umekuwa ni mtu wa kuposti sana Black Rose na sometimes huwa huandiki caption na vitu kama hivyo. Wakati mwingine nawashtua watu, pengine labda kimeshaumana, labda umeachana na Rich nini na vitu kama hivyo. Kila mtu anatengeneza fikra zake, mtazamo wake. Pengine why?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza mashabiki zangu hawezi kushtuka na Black Rose kwa sababu wananijua kwamba nikikerwa ni mstari wangu kutoka pale mpaka huku, au ni interview yangu nimemaliza. Sasa mimi baba pia niuzi niweke Black Rose, namlilia nani Instagram? Mimi mwenzio naweka tu, nalipenda lile ua, nimeweka tu. Na the way ninavyoliweka ndo naambiwa kwamba sijui lina maana gani na maana gani. Hivyo nikikaa nikitulia, naingia Google, nalisoma vizuri, nalichambua nijue maana yake. Lakini not otherwise, mimi sina tatizo kabisa na mtu wangu, wala sijaweka kwa ajili ya tatizo. Alafu wasahau kwamba mimi sio mtu wa kulialia Instagram kwenye mapenzi. Nishapita huko, sio shida zangu. Sasa hivi natakiwa nipate raha tu jamani. Ni mama mimi sasa hivi unajua. Naweza kujistress. Naitaka mtoto wa pili asiingie kisa stress yaka. Sitaki, nataka raha tu. Kwa hiyo baba mtoto wangu pia natakiwa anipe tu raha. Umeona? Ni nawiri, ni enjoy. Sina makeup lakini unanionaje mtoto?
Uko vizuri mtoto.
Sasa, kwa hiyo sitaki stress.
Unawaka.
Jeusi mimi yani lisiochanganya kabisa. Lisiochanganya. Yani niwe niko happy, niko okay na sitolalamika, yani nikilalamika moja imetosha. Yeah, lakini sasa hivi sasa kuanza kulalamika tena na ma Black Rose ya mapenzi.
Mnapozinguana na Rich, labda mmepishana baba watoto wako, Baba P, hivi mnatumia njia gani kurudiana sasa, ile labda kubembelezana, ile kumaliza mambo, huwa mnafanya nini? Tupe kidogo ka moment tuone.
Yaani raha ya Baba P bwana, mnajua mimi na kisirani kuliko yeye. Yeye yuko humble sana. Umeelewa? Yaani yuko humble vibaya mno. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba yani huyu bwana, yani anaweza akanijia na style. Yani wewe umekosea, wewe bado unajinunisha wewe. Aya basi hivyo ananibembeleza, we are good yani. We good yani kabisa. Kwa hiyo tunacho nani tofautiana ni hicho kwamba umejinunisha utakubembelezwa eh? Haya hivyo. Kwa hiyo najikuta mara nyingi mimi nakosea, ananiambia sio vizuri unavyofanya hivi na hivi. Kwa hiyo najikuta sana mimi sasa huyu mtu namkoseaje? Unajua eh? Yaani kwa nini na kwa hivyo? Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kama ulikuwa unazingua huwezi tena kuzingua. Kwa sababu yani mtu unamzingua azinguliki. Sio, unanielewa? Yaani iko hivyo. Kwa hiyo mara nyingi kuzinguana hakupo.
Mara mwisho tulipiga story na Rich hapa hapa juzi, akaweka commitment yake kwamba akawaambia wale watu ambao wanatamani kuona ama wanatarajia kuona nyinyi mkiachana. Yeye aliweka comment yake kupitia commitment yake kupitia Wasafi TV. Akasema mimi na Jackie hatutaweza kuja kuachana, labda kifo tu kitutenganishe. Nataka na mimi nisikie comment yako kupitia Wasafi TV. Wewe na Rich vipi? Kwa wale ambao wanasema kwamba mtakuja kuachana na hamtafika mbali, una lipi la kuambia?
Yuko sahihi kwa sababu we Mchaga sasa hivi karne hii demo mkali, star, anajua kutafuta hela, ana pesa, ana mtoto wako, sio malaya. Sasa mtaachana kwa kipi? Eh? Yeye mwenyewe anajijua yani mkamilifu yani sio mshenzi mshenzi. Kwa hiyo ndo maana kaweka hiyo commitment. Yuko sahihi kwa sababu sina tatizo la kusema niache. Hajawahi kunivuruga kusema mimi ni mwache. Alafu tayari tumeshaunganisha damu. Kwa hiyo kuna vitu yani akiwa wapo, unajua wapo washamba watakaosema watu wana watoto watano lakini wameachana. Utofauti ni kwamba mtafutaji pesa mzuri, star, nina vyangu. Sasa utaniacha utaenda wapi my friend? Eh? Bwanangu mdogo, handsome boy, yuko Kariakoo anapambana kwa ajili ya familia yake. Nitamwacha nitaenda wapi na uzee huu? Kwa hiyo tupo. Umenelewa? Tupo yani.
Bado mpompo.
Yani tupo.
Watasubiri sana kuona mkiachana.
Tupo, yani kila mmoja anamhitaji mwenzake.
Okay.
Yeah.
Bwana, la mwisho kabisa, za chini chini. Nimesikia kuna msanii amechinja ng'ombe ili akurudishe. Kuna mtu kachinja ng'ombe akurudishe.
Sijui kwa kweli, no comment. Yani katika vitu sitaki kuweka dosari ni kwenye interview zinazoishi kwa sababu pia nakuwa faster sana mwanangu. Sasa hivi brother man ukimuona,
Nakubali Wolper.